Waliopanda siti za mbele, ndinga ndo linachomoka hivyo. Karibu kwenye countdown ya Amplifaya right now. Ni time ya page number 1. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale, alafu Video Vidox kati. Tunakaa kaa watu right now kutokea jijini Dar es Salaam. Tunakuverify kutokea 88.5. Asante kwa kutuverify popote ulipo. Hii ndio Clouds, alright? Vido Vidonga.
Yeah.
Freshi kama dawa.
Kama kawa. Naona vibe ni kubwa sana leo.
Mzee wangu, si Frida amesema Taifa Stars 2 Morocco 1.
No, mi nasema Taifa Stars 1, Morocco bila.
Morocco bila.
Okay.
Okay.
Tuendelee tu kusema ni jambo la muhimu.
Hizo ni tabiri zetu.
Yeah.
Mimi naiona 1-1.
Ah, okay.
Yeah.
Anaiona draw.
Pia draw sio mbaya. Draw for us ni a win bado.
Of course.
Tutapata ka point au?
Hamna bana, mimi naona 1-1.
Lakini piga huwa na mimi na imani kubwa
Moja bila kwa nani?
Taifa Stars tunafunga.
hawataondoka bila pointi. Yaani watapata hata moja.
Bana, Morocco tunaweza kuwafunga bana.
Hivi Morocco iko nani pale? Hakimi?
Yeah, Hakimi, nadhani yuko Hakimi. Yuko Hakimi na washikaji wengine. Lakini sema Hakimi kwa sababu ni mabinti kama nyinyi mnamjua sana.
Kwa hiyo sasa ni Hakimi ambaye ameshinda na ndoa yake ndo aje atufunge CCM bado.
Millard na Frida mnasema Hakimi, wanawake wengi wanamfahamu sana kutokana na situation yake.
Yeah.
Kibongobongo, msanii ambaye hivi karibuni ametrendishwa sana na wanawake ni Jaiva. Lile voko lake bana, wadada kama da.
Jaiva.
Kila mtu anakuambia tunaona sisi hatutaki, tunataka sauti ya Jaiva. Unajua wanawake hatujai kujuaga wanatakaga nini siku zote.
Oh.
Wanakuambia utakuwa na hela, usipokuwa na hela watakwambia tunataka hela, hatutaki sauti.
Okay.
Kisha kuwa na hiki watakwambia tunataka hivi. Sasa hivi wamehamia kwenye sauti ya Jaiva. Imekuwa trending sana na we
Mimi niko tofauti kidogo kuhusiana na sauti ya Jaiva. Kwa sababu mimi nikiamka asubuhi ile sauti ya Jaiva ninayo. Yaani ni tatizo. Hivyo hivyo. Alafu kwa bahati mbaya nikapata na kifua. Jaiva afui dafu. Nakuhakikishia.
Kwa hiyo unataka hela.
Kwa hiyo mimi niko kwenye hela.
Jaiva kafeli. Na kwenye utani huo huo Mario alishare akasema mnataka sauti ya Jaiva lakini wenye hela ni sisi.
Namna ndo hiyo.
Sijui unaelewa.
Mchezo.
Tuko na Jaiva leo, nimemuuliza changamoto challenge anaipata kwa sababu yuko kwenye mahusiano.
All right.
Ila DM kumbe bana hadi washikaji wanapelekaga madem zao kwa Jaiva nini kama ni Jaiva asikile sauti. Hivi unaweza kufanya hivyo wewe?
Du.
Hayo ni mapenzi ambayo wananionyesha, sio? Oh, mimi kazi yangu ni kureceive tu hayo mapenzi ambayo wananionyesha kutokana na sauti yangu ama kazi yangu. Ingawa ni kitu ambacho kitu pia kimeweza kunistaajabisha kwa kweli. Yeah, kwa sababu unajua mara nyingi unafanya kazi ukiwa na expect ngoma iende, lakini sasa unapofikia stage ngoma inaenda, lakini pia sauti inaenda. Unajua, that's a blessing.
Okay.
Yeah.
Na imekuwa na challenge yoyote labda kwa sababu watoto wa kike ndio muonekano wanakwambia wanapenda nataka mwanaume na sauti kama ya Jaiva.
Not really, not really. Not really. Labda challenge labda ipo kwa sababu sasa nimekuwa nafanya appearances hadi kwenye mahusiano sasa nyingine tu na mwanangu, kwa sababu ananifahamu na mwanamke wake labda mchumba wake anamwambia bwana lazima nimuone Jaiva, lazima. Kwa hiyo imekuta tena kuna ratiba ambazo mimi pia najua rafiki zangu, watu wangu karibu, sipendi kuwaangusha. Kwa hiyo najikuta itabidi nikaapie sehemu au labda itabidi niwepo sehemu niwaruhusu njooni, kwa anakuja labda na mpenzi wake aje kuniona, nisikie namwambia labda mambo. Yeah, kwa hiyo challenges labda ni hizo ndogo though, lakini ambazo ni sio mbaya.
Yaani mtu anakuwa tayari kumleta girlfriend wake. Yaani girlfriend wake anakufagilia, anakuelewa.
Yeah. Kabisa, kabisa. Yani kabisa, either yani kwa kifupi, yani kama girlfriend wake anajua yeye anafahamiana na mimi tu, shida. Of course kabisa, sio uongo kabisa. Na
Sasa si wana utakuwa unawachukulia sana pisi zao.
no, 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 not really, not really. Na nadhani hata wao wenyewe wapo comfortable kwa sababu they know I'm not that guy ambaye naweza nikavuka hiyo mipaka.
But mimi nikiwa kwenye mahusiano nakuwa ni yule jealous boyfriend. Sasa siwezi kukuta. Hivi yaani uniambie tunampenda nikupeleke. We.
Yeah.
Eh?
Yaani kwamba Jaiva ana show mahali alafu it's okay.
Eti na
Kwa nini? Kwani wewe hauna wasichana unawakubali?
Nakuwa nikwambia Frida, bana mimi hata nikamwone fulani eti
See, if you especially ni msanii.
Bana washikaji zangu wenye wivu hiyo kitu mimi hapana. Tena kwa sababu ya sauti. Yaani bora hata ingekuwa ni kwa sababu ya muziki. Sauti.
Sema ubaya ni kwamba kwenye
Nikijisikia napiga kinanda wewe kwake.
Sijapenda kusema ukisikia unapiga kinanda.
Mzee bao, kwa hiyo unapiga kinanda.
Sasa kuna sauti yako yule.
Very insecure.
Kwa nini
Amna, you shouldn't be that way, bana. Ila nakuelewa, unajua kwa sehemu kama Tanzania wasanii kukutana na mashabiki zao ni rahisi sana.
Yeah.
Na msanii kumpenda shabiki yake pia ni rahisi. Kwa hiyo nakuelewa unavyoisema yeye. Theme inakaa.
Na kuna msanii alishia kushare akasema kama una girlfriend wako, hasa alikuwa anawalenga wanaume, usimjengee mazoea na wasanii. Yupo msanii alishaandika. Yani nataka fulani, mara naenda kwenye show fulani afu akajichanganya kabisa, yani ule ukaribu.
Sema mna wivu wetu. Mbona sisi Jaiva amesema ana girlfriend wake, sisi tumekubali, hatuna hata matatizo naye.
Lakini bado mnapenda, yani watu wako bado DM wanaishi naye. Kwa mujibu wake anasema sauti yake ilianza kumletea akiwa toka mdogo, ilikuwa inampa changamoto hasa kwa wamama. Walikuwa wanamshangaa, sema alikuwa anaishi, alikuwa akiongea sauti ya bezi. Wamama wanamwambia liangalie vile linaongea sauti kubwa kali inalipa kodi, unajua. So amekutana hizo challenge ameziface since akiwa mdogo. So ikafika kipindi akawa anatamani kuilainisha labda ili aonekane kama mtoto walivyo watoto wenzie, lakini bado ikawa haiswi, haifit.
Sauti yake nzito.
Mpaka leo hii. Lakini anashukuru kwa sababu imekuja, ameanza muziki 2015. 2023 nyota imeng'aa zaidi, afu watu wakaondoka na sauti. Unaweza kusema huu muziki una shida gani?
Yani that's a blessing, man. That's a blessing.
Unaimba siku zote watu wasikii, umeanza kukoroma koroma na sauti lako wanaondoka na sauti.
Wanabeba.
Anaongea Kizulu sana, nikajua Kizulu, nikajua labda amekaa South Africa. Kumbe ameshana mimi hajawahi kukaa South Africa.
Okay.
Kweli.
Hajawahi kabisa. Ni sauti unahisi imekufanya umeenda sana ama?
Yeah, mimi nitasema okay, off talent, sauti imenifanya nimeenda pia sana. Kwa sababu hata hizi memes zote unaziona nini hizi vituko ambavyo watu wanafanya, watu comedians wanafanya comedy kila siku wanatengeneza, lakini nadhani ni kwa sababu ya sauti. Muziki ndio, lakini pia sauti imechangia sana.
Okay, unaongea sana Kizulu, unaimba Kizulu, maneno mengi sana ya Kizulu. Umeishi South Africa?
No, not really. I've never even been there. That's an exclusive. I've never told anyone. Yeah, nakwambia wewe leo. I've never even been to South Africa.
Umejuaje Kizulu?
Through a friend and a brother ambaye anaitwa Bason Star. Yeah, yeye alikuwa anaishi kule, amekuwa akiishi kule kwa muda mrefu. Actually, yeye ni kati ya wale watu ambao zamani walienda kutafuta maisha South Africa.
Okay.
Yeah, back in labda 2004 huko, labda 2004, 2005 huko mbali. Kwa one time alirudi Bongo na Aba alikuwa ni producer anachipukia na taarifa zake zilikuwa zimefika sana, nadhani ilikuwa 2014 labda 2013. Hapo yeye alikuja kwa ajili ya Aba, lakini mwisho wake sisi tulikopi zaidi, na ni rafiki yangu mpaka leo na ni mtu ambaye amekuwa sasa ni coach kwa sababu aligundua mimi napenda kujifunza vitu vingi vingi, lugha tofauti. Ya, kwa sababu mimi pia na ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo tangu zamani, nilikuwa naamini inawezekana tunashindwa kufikia sehemu fulani kwenye mziki wetu kwa sababu ya language barrier, and I wanted to break that.
Ndo sababu kubwa, ila hajawahi kwenda SA kama alivyosema.
Sema mimi kama simwamini hivi.
Kama hajawahi kwenda?
Mimi hapa kama simwamini, lakini ni mimi. Kwa story ambazo nimesikia kwa watu wengine, lakini ni mimi hapa.
Oh. Kwamba aliwahi kukaa kule sana.
Na maybe wale ndo wamenidanganya, kwa hiyo pia nimeamua.
Wewe kwa story ulizosikia umesikiaje?
Naomba nitakupa.
Kwa sababu kuna maneno mengine ya nimelimuomba yaongee. Yaani atuambie mfano kwamba sio sauti tu, fedha ninayo pia. Kwa Kizulu ameshindwa.
Okay.
Okay.
Basi labda kama yeye mwenyewe ameconfront kwamba mimi sijawahi kukaa jamani, kama I mean ameconfirm. Basi itakuwa hajakaa, wanamsingizia. Kwa sababu why would you lie, like umekaa huko afu useme hujakaa, why would you do that, si ndio?
Yeah.
Basi acha tu nimwamini yeye.
Sawa, wakati unamwamini nimalize na Amber Lulu. Amber Lulu bana, unajua amekaa miezi 6 alivunjika mguu. Na hiyo ni alipata ajali kuteleza nyumbani kwake. Amekaa miezi 6 akiwa hajafanya kazi na ametoa kazi yake, lakini kwenye comment pale mashabiki wanasema kwamba amekopi wimbo wa Dogo Janja na Lina. Akifikiria challenge ambazo ameziface kwa miezi 6 na mtoto mdogo wa nini, ilimuuma, imemuuma sana. Na wakati na share naye, napiga naye story, akaa na share namna ambavyo amesaidiwa na Vunja Bei, na kuna kipindi aliposti akashare kwamba amepata msaada, lakini kuna vitu ameviface ambavyo watu hawajui na wengine wamemkatisha hadi tamaa ya muziki.
Yani unajua hakuna kitu kizuri au hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Ile inatokea tu changamoto kukabiliana nayo, kwa sababu mwenyewe nilipata changamoto nyingi, bajeti zinaongezeka, mambo watu wanazingua, yani vitu vilikuwa ni vingi, lakini nashukuru Mungu kaisha salama. Ile changamoto zipo, lazima kuna kitu kizuri kwa kuna changamoto. Kuna mengi yani yanaumiza kusema tu yani kwamba ni mtu tu kuwa strong na kuface vile vitu ambavyo vinaumiza. Kuna mtu mwanamuziki gani wewe? Wewe ukauze batu. Wewe mwana, yani kuna watu wanachukulia vitu poa sana kutokana labda na past ambazo tulipitia. Kuna vitu ambavyo still tunapitia. Yani mtu anakupa maneno kata tamaa. We muziki acha tu. Wewe nenda katoe kitu. We huwezi kufika level za kuna nani au Zuchu. We baki tu wewe. We nani atakumanage wewe? Yani mtu anakuchukulia yani ya nyuma uliopitia ni kama yani ni fimbo ya kuchapia. Akati still mtu unahangaika kufanya kipaji chako kwa imara, ila mwingine anakukatisha tamaa kwa maneno mabovu kutokana na story yako ya nyuma. Yani binadamu waaminiki kwamba kuna kila kitu kinabadilika na kila kitu kinawezekana ukiweka nguvu. Yani ni maneno ya watu, lakini mimi always siwezi kukata tamaa hata mtu aniambie. Napenda na muziki na muziki uko kwenye damu. Ila maneno ni mengi, watu wanachukulia watu poa, wanachukulia yani hata yani bora ukasimama barabarani. Ila mimi naamini kuna watu wanaamini muziki na yani kukata tamaa ni no. Mguu wangu nilipata tu ajali, kwa hiyo nikavunjika, kwa hiyo nilitakiwa nikae almost miezi 6 au 7 ili ukae sawa. But still hata sasa hivi siwezi kuvaa heels, bado kwa mbali nachechemea, ila nashukuru Mungu hatua nilofika ni nzuri. Nilipata tu ajali niteleza kwenye tiles nyumbani. No.
Kuna namna ameiongea, anasikitisha, unajua ni mama afanye show ndo muziki anaotegemea. Sasa kwa nini nimwambia comment nyingi zimekuwa zinasema ya kwamba muziki wake unafanana? Wimbo wake aliotoa unaitwa Anaiweka. Alafu wimbo ambao wametoa kina Dogo Janja na Lina miaka 3 nyuma unaitwa Kilegezi. Ukisikiliza vizuri, ukipata nafasi yako ukasikize Frida, kuna kitu utakisikia, lakini maproducer ni wawili tofauti.
Okay.
Ila watu wakafananisha. Sasa yeye mwenyewe kwake vipi na comment hizo anazipokeaje?
Sijui ya mambo ya huyo Dogo Janja na Lina, sijui mbona zinafanana. Mimi nimefanya kazi yangu. Kwa kama vimefanana, duniani kuna vitu vinafanana. Kama watu wanatokea wajazalia baba mmoja wamefanana, iweje nyimbo? Ndio hivyo. Producer sio mmoja, lakini inawezekana beat zinafanana, inawezekana, ila mimi sijui na mimi sijakopi, mimi ninafanya kazi yangu. Kama wao wanahisi wanakopi basi watajua wao. Ila mimi sijakopi kitu cha mtu. Mimi nimefanya kitu changu.
Take your time, isikilize hizo nyimbo mbili alafu utaniambia.
Okay.
Unaonaje inafanana nini? Lakini sasa kwenye umo sasa ndo asimkatishe tamaa bwana. Anapambana of course, na ndo muziki umemfanya tumemfahamu Amber Lulu.
All the best to her.
Pamoja na mambo yake, na kasema hakati tamaa.
Alafu wazee mimi namkubali kama mwanamuziki.
Anajua kuimba.
Ana tone fulani ambayo mimi inanivutiaga.
Hata ukimsikia umo anajua kuimba. Anajitahidi vizuri sana kwenye muziki.
Okay.
All the best to her.
All right.
Basi saa za leo ni hizo. Nyingine tusubiri za Taifa Stars.
Oh, yeah.
Okay. Unyama ni mwingi sana. Tumekuverify kutokea Dar es Salaam 88.5. Tuko verified pia hapo Morogoro ni 88.7. Millard Ayo pamoja na Frida Amani kwenye Amplifier mpaka 12. Hapa ndo Clouds.